Katika kila taifa yupo mwanamuziki wa nyimbo za Injili maarufu zaidi katika taifa husika. Na leo Best TV tunakwenda kuangaza historia fupi ya mwanamuziki wa Injili maarufu zaidi kutoka katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naye si mwingine, anafahamika kwa jina la Moise Mbiye. Huyu ni mmoja ya mwanamuziki nguli kweli kweli. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Best TV kila siku. Moise Mbiye huyu ni mwanamuziki nguli kutoka nchini Kongo. Ni mzaliwa wa tarehe 7 Machi ya mwaka wa 1962. Hivi sasa ana umri wa miaka 62. Sehemu alipozaliwa ni Matete, Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na alizaliwa katika familia ya Wakristo, hivyo amekulia katika maadili ya Kikristo kabisa. Ripoti mbalimbali zinasema ya kwamba wakati wa ukuaji wake alianza kuimba nyimbo za aina mbalimbali, kwa maana hakuanza kuimba nyimbo za dini, lakini baadaye akabadilika na kuanza kuimba nyimbo za dini, kisha akawa pasta. Ndio maana katika taito yake anaitwa Pastor Moise Mbiye. Huyu ni mmoja kati ya mwanamuziki nguli kutoka nchini Kongo. Miongoni mwa nyimbo zake ambazo zimefanya vizuri kweli kweli ni kama Tango Naye. Huu ni mmoja wa wimbo ambao umefanya vizuri kweli kweli wa Injili kutoka kwake Moise Mbiye. Lakini pia wimbo mwingine ambao umefanya vizuri kutoka kwake Moise Mbiye unaitwa Ye Oyo. Huu ni wimbo mzuri ambao umefanya vizuri katika YouTube channel yake, una viewers zaidi ya milioni 24. Na katika maisha yake binafsi, ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba Moise Mbiye ama Pastor Moise Mbiye ameoa mwanamke na amebarikiwa kupata watoto wawili. Kulingana na vyanzo ambavyo nimeweza kupata taarifa hii, pengine ana watoto zaidi ama anao hao hao wawili ambao nimeweza kuwapata katika vyanzo mbalimbali. Hivyo huyu ni mmoja ya mwanamuziki nguli kutoka pale nchini Kongo ambaye amefanya mambo makubwa kweli kweli katika muziki wa Injili mpaka watu wengi wanamfahamu. Je, mtazamaji wa Best TV, unamfahamu mwanamuziki huyu wa nyimbo za Injili kutoka nchini Kongo na wimbo wake upi ambao unaopenda zaidi? Mr. Pastor Moise Mbiye. Andika wimbo wake ambao unaopenda zaidi kutoka kwake hapo katika sehemu ya comment.